Kazi.
Wow. Mambo.
Poa, karibu.
Asante, mzima.
Mzima.
Za hapa.
Safi. Kwanza kilichokuleta hapa kwetu nini?
Unajua Trisha, unakosea kusema hivyo. Wewe mimi ni mpenzi wangu na nina haki ya kukufuata hapa kwenu.
Ukumbuke ulichonifanyia dukani kwako hata siku moja. Umesahau?
Unajua Trisha mpenzi wangu, siku ile ilikuwa sio dhamira yangu. Yaani siku ile nilikuwa na mudi tofauti kabisa. Kwa hiyo vijana wamekuja pale wamenitibua. Na wewe ulivyokuja basi wala sijajua, yani kile kitu nilikuwa nakiongea wala nilikuwa hakipo akilini mwangu. Siwezi mimi kukufanyia kitu kama hicho.
Kwa hiyo asemaje?
Mimi nimekuja nataka unisamehe kwa sababu hivyo unavyokaa kimya mimi moyo wangu unaniuma.
Oh. Karibu.
Nishakaribu.
Tena bora pia ulivyokuja. Hivi nilikuwa natoka hapa niende huko barabarani. Madhali umekuja naomba shilingi 20,000 na shida nayo.
Ulikuwa unataka 20,000. Hapo una mitego. Kama singozi jaja hapo.
Ingekuwa ndio basi sasa ningeenda sehemu nyingine, ha?
Okay, basi ondoa shaka.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani.
Sasa hizi.
Dada, mambo? Poa, karibu. Asante. Kaka mwenye chumba hicho nimemkuta? Hapana, hayupo, ametoka tangu asubuhi. Haya, asante. Haya, karibu.
Kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama, kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani.
Dokta, yaani nimesubiri sana na mgonjwa mpaka sasa hivi hujanipa. Unaona ananiambia nisubiri nisubiri tu. Sijui hata hali ya mgonjwa iko vipi.
Hebu tulia kwanza. Kama nilivyokuambia, unajua mambo yalikuwa yameingiliana, lakini mgonjwa wako tumempokea na tayari mgonjwa wako tumeshampatia suluhisho. Kwanza hongera sana, maana mke wako ni mjamzito.
Asante Baba Mungu.
Ila huo ujauzito kidogo umekuwa una mashaka kidogo, kwa sababu presha yake imepanda sana na mapigo yake ya moyo yanaonyesha kwenda mbio.
Nini tena dokta?
Kwa hiyo kinachohitajika sasa hivi ni kupata muda mrefu sana wa mapumziko.
Basi dokta, hamna shida. Yaani hata kama atakaa hapa mpaka atakapojifungua hamna shida. Yaani dokta, nakushukuru sana. Yaani asante ya Mungu Baba, Baba.
Mnyanyuka basi. Sasa acha mimi nikashughulikia wagonjwa wengine, kwa sababu kama unavyoona pana wagonjwa wengi sana hapa.
Yaani dokta, nakushukuru sana. Lakini sasa wewe unapita umwangalie angalie.
Au usijali, hiyo ni wajibu wangu na hiyo ni kazi yangu.
Asante, asante dokta sana.
Okay.
Baba mie. Oh. Baba umembariki nilichokuwa nikitaka. Oh. Katoto na za simba. Nakuja katoto kadume. Katoto kazuri kazuri. Na mimi sasa najiona kadume yani. Oh, baba mimi. Oh, Huyo atamta jina gani?
Habari za mchana.
Njema za kwako.
Sawa, poa.
Safi sana kabisa. Mimi naitwa Hassan. Mwenzangu hapa.
Naitwa Dorin.
Sijui wenzangu naitwa na kina nani?
Mimi naitwa Afande Amas.
Ndio.
Mimi naitwa Afande Mwinchambe.
Karibuni sana Zanzibar Star.
Hoteli ni nzuri sana inaonekana.
Asante.
Asante sana.
Hongereni kwa hilo.
Haya, sawa, kuna kitu kimoja.
Asante, asante. Ndio.
Tunahitaji mtu mmoja kati yetu tuongee naye kidogo machache.
Kwema lakini.
Ah, kwema sana.
Okay, sawa. Sio tatizo. Wewe unaweza ukawasaidia kidogo, wakaribishe pale. Karibuni sana pale.
Ah, basi tena.
Tupo na lounge pale, mnaweza mkakaa, mkaongea naye.
Haya, asante sana.
Ah, hapo basi tumalize basi zile.
Wakaribishe wageni. Ah, sawa, hamna tatizo.
Karibuni tukae.
Okay.
Okay, sawa.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni mkae.
Labda wewe kwenye hoteli wewe unafanya kazi katika kitengo gani?
Ah, mimi nipo reception.
Na kwa sasa hivi katika hii hoteli nani responsible kwa kila kitu?
Aha, ni Boss Mitch.
Boss Mitch. Na kwa sasa hivi labda Boss Mitch yupo wapi?
Ah, Boss Mitch ametoka sio muda mrefu sana.
Labda una taarifa gani za mke wa bosi wenu?
Na ni Madam Sala.
Ndio.
Kikweli hatuna taarifa yoyote. Kuna tatizo kwani?
Hakuna tatizo lolote.
Hamna shida. Na kwa yaani leo ni ngapi kwamba hajawasili hapa?
Huyo Madam Sala. Sio siku nyingi sana, nahisi haifiki hata wiki.
Na akiwa hapa kazini, mtu gani anakuwa anakaa naye sana karibu?
Kiukweli mimi simfuatiliagi sana, lakini sina uhakika kama kuna mtu ambaye anakaa naye karibu. Ila
Peter.
Zamani kuna watu walikuja kuulizia nje.
Unakuja kuniulizia?
Ndio.
Kina nani?
Siwajui, lakini walikuja wawili, ni mwanamke na mwanaume.
Wakoje hao watu?
Kuna mwanaume yuko tu mrefu hivi mwembamba, huyo mdada sio mnene wala sio mwembamba, wa kawaida tu hivi. Ila walivyokuja walikuwa na wasiwasi sana. Nikajibu kwamba haupo.
Una uhakika kama umeniulizia mimi?
Ndio, kwa sababu ameonyesha chumba hiki chako.
Okay, sawa.
Ah, sawa.
Au mwanamke atakanifanyia michongo mimi? Hizi tabia za kuja na pesa zote huko.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini.
Ramso.
Lamso.
Na kwa sasa hivi yupo hapa hotelini?
Lamso ana siku ya tatu hajaripoti hapa kazini.
Siku ya?
Ya tatu.
Okay, asante sana.
Labda unaweza kutupatia namba za Michi?
Ah, Michi. Sawa, ila kuna tatizo lolote ambalo ni kubwa?
Hapana.
Maana nyinyi maafande bwana. Sishangaa kabisa mimi ndo mwenye kesi.
Hakuna tatizo lolote.
Ah, kasubiri nikufuatie basi hapo.
Hapa usijali.
Nani naomba namba.
Shida.
Iya ba.
Asante.
Haya jamani.
Ah, kazi njema.
Karibu, jisikieni mpo kama mpo nyumbani.
Usijali. Ah, karibu.
Haya.
Vipi? Mmemalizana nao?
Nimezana nao lakini wameniojoji tu hapo.
Wanasemaje?
Ameuliza kuhusu masuala ya Michi Babu, nimempa zile namba na Madam Sara sio kwa sababu hayupo.
Sasa wewe unatoaje namba za madam pasipo kuwasiliana naye kwanza?
So madam, nimempa namba za nani? Za Boss Michi.
Sasa kwa sababu kwanza unatakiwa ufahamu ujue, kwa sababu unajua kama unavyofahamu sheria zetu si haturuhusiwi kuwapa namba watu pasipo kujua, afu ukizingatia wale ni maafisa wa polisi, huwezi jua ni kitu gani kinaendelea.
Sasa sio wa usalama.
Usalama wakati mwingine unaweza ukawa mbaya.
Unaogopa, unajua wamefanya kesi humu ndani au?
Lazima niogope kwa sababu sikiliza, unajua.
Mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, tazama kuna nini?
Oya, na uhakika ndo hapa hapa.
Ndo hapa hapa.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Sasa sielewi. Au yule dada katuongopea.
Sasa cha kufanya tusiondoke, si tubaki hapa hapa. Tujue nani mpaka tuone kama ni kweli au.
Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia, tazama kuna nini? Tazama nyuma.
Aha, mafande. Geni karibuni.
Asante.
Sawa. Na mimi ndiye Boss Michi yule ambaye tayari tulizungumza kwenye simu. Naomba kuwasaidia.
Haya, asante.
Karibuni.
Mimi naitwa Afande Aman.
Aha.
Zangu anaitwa Afande Mwichande.
Ndio, nashukuru kuwafahamu.
Kwanza pole na majukumu.
Asante sana.
Ila sisi kama jeshi la polisi tumelazimika kufika katika hoteli yako kwa sababu ya kupata machache kutoka kwako.
Ah, sawa sawa, ndio. Na ndio kituo hicho wanachoita kituo mapezi.
Hapana.
Na kama hivyo ndivyo ilivyo, kuna masuala machache ninaomba nitakuuliza. Ila kabla ya kukuuliza, Afande Mwichande atakuuliza swala moja ili tupate angalau introduction na tena.
Mr. Michi.
Naam.
Mr. Kibamba ni nani kwako?
Mr. Kibamba ni bosi wangu
Mr. Kibamba ni bosi wako
na ndio mmiliki wa hili jengo hapa.
Hivi una taarifa gani au umeona na siku gani au ni kikomo gani tangu uongee na Madam Sara?
Afande, lakini mbona unaniuliza hivyo? Mimi sijakuelewa hapo kidogo.
Hamna. Hiyo ni wajibu wangu mimi kama askari nikuulize.
Sawa. Madam Sara kiukweli mimi kama wiki hivi hatujaonana. Na isitoshe kwamba mara ya mwisho kuonana kwa madam alikuwa kuna kiasi fulani cha pesa anahitaji. Lakini kiukweli kusema kweli ile pesa ilikuwa haiko kwenye bajeti wala haijulikani matumizi ambayo tayari anaenda kufanya. Kwa hiyo tulikwazana kutokana na hiyo. Baada ya hapo sijamuona kwa sababu hata mimi nilikuwa niko na majukumu yangu nyumbani. Kwa hiyo niliondoka kidogo kama siku mbili tatu. Nilikuwa na matatizo ya nyumbani kidogo, ndo nimerudi hivi juzi.
Sasa wakati anahitaji hizo hela, mlifikia katika malengo gani na madhumuni gani?
Sasa hilo kidogo ndo limenitisha kwamba tulikwazana, alafu baada unaniuliza maswali kidogo.
Hali ina tatizo. Hali ina tatizo. Unajua nimependa tu kujua kwa sababu mimi mwenyewe nishafanya kazi kwake na sio na wasiwasi.
Basi hamna shida.
Unaweza kutuambia Ramso una taarifa nazo zote au unaweza kutuambia yuko wapi?
Ramson nilivyoondoka mimi hapa, kikweli siku ile alikuwa hayupo. Baada ya kuachana na Madam Sara mimi nikaondoka siku mbili tatu, yeye alikuwa hayupo. Nilivyorudi bado sijamuona. Kwa takriban naye kama wiki pia vile vile hatujaonana.
Kiukweli kuna tatizo.
Kitu gani hicho?
Madam Sara is dead. Yaani Madam Sara hatuna tena duniani. Na hivi ninavyoongea, Madam Sara mwili wake upo katika hospitali ya wilaya, maana kifungi kwa uchunguzi.
Afande, unataka kusema huyo Madam Sara kafariki?
Na hii taarifa tafadhali natakiwa ubaki nayo wewe, kwa sababu sisi bado tuko kwenye uchunguzi.
Asante sana.
Na pia tunaomba uwapatie taarifa familia yake, maana mwili wa marehemu karibuni utafanyiwa maandalizi ya mazishi. Kwa hiyo tutakapokuhitaji, tunaomba ushirikiano wako.
Nyie mnafua maji mabatabu. Madurungi yangu yalikuwa 15, hayabaki matano. Watizame vile. Niseme mwisho jana kufua hapa. Kuna na mia chini eh? Kuna na mia chini. Kama una vitambua vile ninavyosema. Ndana huku. Lakini wallahi billahi nyuso najazipara hizo. Najazipara nyuso si mwa mnatia lokisheni sijui madude gani nyie. Mpumbavu mpumbavu. Nilisema kuanzia leo mwisho kufua hapa. Madurungi yangu yalikuwa 15, nibakishwa mane tu. Unamtambua mke, unamtambua mume kama wakati wa kulala tu. Ehe. Maana hapo kujiachili mwenyewe kuna kushafua maji yote umaisha. Madumu yangu yalikuwa 15. Yabaki mane. Halafu nyie ndo machukue maji yote mnafua. Maana mie mpumbavu eh? Eh? Mie mpumbavu. Mtu ashike adabu ya kweli. Mtu ashike adabu yako. Huna mtambo ya mke na huna mtambo ya mume isipokuwa wakati wa kulala. Weye.
Pumbavu. Mtu kanaika madumu yako huko mferejini watu wanaeba. Wallahi hakuna maji hata kidogo hivi sasa. Maji mferejini watu washa yeba. Tena uambile na hao zawa. Mie siwe natoa pesa tu maji huku hana yawa. Atakuja huku wallahi najampiga mkono. Na wewe kuja kwanza leo. Ni kwa mbili vipi? Ni kwa mbili vipi?
Hivi wewe Barbara, utaendelea kumdanganya mume wako mpaka lini? Na hali ya kuwa unajua kabisa huna mimba wewe.
Daktari Ino, mimi hapa nina mipango yangu. Mimi mipango yangu hiyo bado haijakamilika.
Mipango gani hiyo isiyokamilika?
Sasa nikwambie. Nataka umwambie mume wangu Michi kama mimi nilikuwa na ujauzito na huo ujauzito huo umeharibika.
Unajua wewe unachekesha sana. Yaani ulinishawishi nimdanganye mara kwanza kwamba wewe ni mjamzito. Kumbe hata ujauzito wenyewe hauna. Halafu leo nitoke tena niende nikamwambie kwamba ule ujauzito ambao yeye alikuwa anautegemea umeharibika. I say. Yaani
Acha kuambishi basi. Ninachokwambia ufanye hivyo. Mwambie mume wangu mimi mimba imeharibika.
Barbara bana, mimi
Ili nipate kunusuru ndoa yangu.
hivi umekuja kufanya nini katika maisha yangu? Eh? Yaani mbona kila nikikuona wewe yani naona taswira ya maisha yangu inabadilika kabisa. Yaani hivyo vyote ulivyofanya hivyo umeona vitoshi. Sasa umeamua kuja humu hospitali kutaka kuja kuniharibia.
Daktari, hebu kwa mpole. Naomba umwambie mume wangu Michi kama mimi mimba Ili Michi asije akaniacha.
Haya makubwa.
Uya ebo, uya eyo, ya.
Lakini baba mbona anafanya mambo kama hayo?
Nini?
Baba, baba mimi ndani stoki. Wewe kwa wote amua wewe vipi?
Nenda! Nenda!
Rudi mwanangu.
Nenda! Ebo.
Rudi.
Arudi wapi? We. Arudi wapi? Arudi wapi? Nenda! Wacha bondeni. Tena sema wewe, wallahi hapa wewe.
Wewe mzee wewe. Usifikiri kwamba mimi nakuogopa sana. Wewe ndio unazidi kusambaratisha familia yangu wewe.
Naoga na serikali tu mimi.
Tena sitaki nakwambia mwanangu mtafute. Nataka mwanangu arudi hapa.
Mimi
nataka mwanangu arudi. Tena mizee mingine sijui mkoje.
Toka.
Nataka mwanangu arudi, naingia ndani nikitoka nisikukute hapa uende kumtafuta mwanangu mrudishe hapa.
Ebo. We kama mke wangu tu wewe huna vya kunitenda. Na unacheza na ardhi wewe tumbo linaniuma kwanza nenda chooni.
Huzuni moyoni tafrani, nachokiona chanivunja moyo, asubuhi, mchana na jioni. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia, nyumbani hakukaliki, kazini hakuendeki, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Tazama kuna nini? Tazama nyuma, nyuma, nyuma ya pazia. Walopoteza kazi, wako walopotea hawaonekani, wako walopoteza uhai, wako walopata dosari. Every day kichwa kinazonga kwa mawazo, mwili unatetema kwa hofu. Sisi binadamu ndo kikwazo, tunaishi kwa imani potofu. Nyumbani, kazini, mtani kabisa tafrani, nyuma ya pazia.